Okay, kwa majina naitwa Job Kiprono Langat. Mimi ni mkazi wa Nakuru County, Kuresoi North. Leo tulikuwa tumejiandaa kwa empowerment ya Madam Governor, His Excellency Madam Governor pale Kuresoi North, Umoja, Tulwet Secondary, ambapo tulikuwa tumeenda tukitarajia governor na wageni kufika pale. Kukakaa kidogo tukasikia vurugu zikitoka pale barabara. Kwa sababu mimi ni kiongozi wa vijana hapa Kuresoi North, mimi ni opinion leader. Mimi nikasema wacha niende niangalie ni nini inaendelea. Kufika pale ni Mutai na goons wake ambao wamekuja barabara, walikuwa na panga, walikuwa na wale wenye walikuwa na bunduki walikuwa karibu watu 10 ambao kwa sababu ilikuwa Mutai alipofyatua juu risasi zingine zinatoka huko. So mimi kwenda kufuata Kipieki huyu MCA wa Kuresoi, Kiptororo pale, yeye ndio hii risasi ingekuwa yake. Mimi ndio nilimuokoa, nilikula risasi yake. Mimi nilienda kumuokoa yeye kwa sababu alikuwa ametarget Kipieki. Mimi nikaenda kusukuma Kipieki hivi arudi, mimi nikaenda kuambia wale ni nini inaendelea. So ndio Mutai akanipiga, yeye ndio Mutai MP wa Kuresoi North. Na hii sio mara ya kwanza kunipiga. Kuna wakati wa rais, His Excellency Rais wa Kenya, William Samoei Ruto alipokuja Kuresoi North, Mutai pia akaniattack na akaniweka msituni na akanipiga, na ni mimi mwenyewe nilimsaidia Mutai. 2017 mimi nilimweka hii kiti ya MCA, mimi nilimweka Mutai. Pia hii ya 2022 mimi pia nilimweka Mutai. Mimi nilifanyia, kila mtu anajua mimi nilifanyia Mutai, na sijui anataka kuniulia nini. Watoto wangu ni wachanga. Mimi siombi kiti ya mbunge wa Kuresoi North. Mimi tu namsaidia, nilimsaidia kwa sababu Mutai ameona mimi ndio ninaweza. Mimi natembea na kiongozi anaitwa Kibet Langat Harvey, ambao hana uchokozi, hatukuwa tumepanga mambo na goons, lakini Mutai leo amefika na akaniua, anataka kuniua. Watoto wangu ni wadogo, na hii sio mara ya kwanza. Hii amejaribu kuniua. So leo tu nimehepa tena risasi. Siku ile nilihepa tena, alinipiga akaniumiza, nikavumilia, wazee wakaniambia nimsamehe. Leo pia ametaka kuniua. Na sijui shida ni nini, shida nini? Watu alipokuwa akipiga hiyo risasi, watu wake walikuwa wanasema anamsaidia mimi, namsaidia gavana, ninamsaidia Kibet. Na shida, sijui shida ni nini au mjumbe wa Kuresoi North. Yes.
Kwa majina naitwa Isaac Cheruiyot. Nimepigwa risasi mkono wa kulia. Nimepigwa risasi na mjumbe wa Kuresoi North, Alfred Mutai.
Kumetokea nini labda?
Mvurugano tu. Siwezi nikaelezea sana juu hakuna makosa tumefanya huko. Hiyo jamaa alikuwa anakuja tu furuga. Fujo. Alikuwa anakuja fujo. Na ile fujo alikuwa naye ile ya kumaliza watu.
So, bado risasi iko na
Bado saa hii niko hospitali na nimesaidika kidogo, lakini bado nasikia mauchungu sana.
Risasi imetolewa?
Bado.
Eleze, bado risasi haijatolewa.
Risasi bado haijatolewa. Yeah. Ningependa tu serikali ichukue hatua kwa huyo jamaa. Yeah.
Kumekuwa visa kama hivi.
Sio ungwana kupiga raia hivyo. Yeah.
Kwa majina naitwa Mohamed. Leo asubuhi, Oh, naitwa Mohamed Ali.
Majina yote mawili.
Leo asubuhi nilikuwa mkutano ya governor, nikiwa one of the protocols wenye alikuwa anapanga watu kwa mkutano. Ikafika mwendo wa saa 3 hivi, area MP Mutai akakuja huko akiwa wameandamana na vijana. Hawakutaka kufuata ratiba ambazo zilikuwa zinafuatwa huko. Wakaingia na fujo, wengine walikuwa na mawe. Mheshimiwa mwenyewe alikuwa amebeba bastola kwa mkono. So tulipoongea nao, hasa wakakaidi zile maneno tulikuwa tunasema na wakaanza fujo hivyo, wakataka kuingia mkutano ya gavana. Ndio sisi tukajaribu kuwazuia, risasi ndio nikapigwa kwa mguu. Na wengine wote tumepigwa risasi watu tano. Na wengine karibu saba ndio walikuwa wamepigwa mawe ya kichwa. Juu watu wenye walikuwa wanatembea na area MP walikuwa na kila aina ya silaha. So vile sisi tulikuwa tunakuja kuleta hospitali, tuliwaacha wakienda raundi tu. Mi nilikuwa nipigwe risasi ya pili, Nikapata bahati ilikuwa imeisha. Ndio wakanipiga mateke hivyo na wakaninyang'anya simu na wakaenda. Hao askari wa Susan ndio wakakuja kuniokoa na tukakuja. Ningependa tu sheria ichukue mkondo yake kwa sababu ametunyanyasa sana.
Okay, my name is Kipkorir Desmond Dude, youth leader, Nakuru County. Well, today is such a sad day. What we've witnessed today, it's so backward. And as a youth leader, I want to condemn it with the strongest term possible. Kuresoi North, as of late, it is becoming so volatile in terms of political. As a youth leader today, actually, nimekasirika sana. My fellow youths wamepigwa risasi. Three youths right now are lying in the hospital in Molo. And I want to say this. Our political leaders, our political class, gone are the days we use young people to settle our political discourse and political mileage. Watu wa Kuresoi North, hatujawahi ona kisanga kama hicho na tunaikemea kabisa. This political intolerance. Some days back, there is a lady called Mtoni. She was burned until she passed on. Now we are witnessing in our land, Kuresoi North. That is so sad. So we thank the hospital. Those people have been attended and we are waiting for the results. So I want to call upon young people. Tusitumike. Sisi ni watu wa amani. Mi hupenda kusema kalyet en emet. So let us be peace loving people. Siasa inakuja ikienda. So tusitumike, and I repeat that. Let us not be misused. Thank you so much. Barikiwe.
My name is Avi Kibet Langat, aspirant Kuresoi North, Member of Parliament. Mimi nasimama hapa kama mwakilishi wa hawa mandugu wangu wameumizwa pale. They are my members, wananifanyia kazi, ni staff wangu na nasikia uchungu sana because hii si kitu ya kwanza na si mara ya pili. Even intelligence, they have report for the area MP of Kuresoi North, Bwana Alfred Mutai. So mahali imefika sasa tuna condemn kabisa, kwa sababu tukiendelea hivi atatupaka matope na atatuulia vijana. Mimi kwa leo sina hata nguvu ya kuongea because it's very painful. Nasikia uchungu sana. Hii siasa kama imefika mahali watu wanatumia kifua, inafika mahali watu wanaona ni siasa, lazima watumie kifua kumwaga damu. Nafikiri sasa imefika mahali ikuwe kikomo. Sina mengi ya kusema because today is a very sad day.
Kwa nini?
Mkutano ilikuwa ya county ya mama Governor Susan, na vile sisi tunajua jamaa hajaalikwa hata kwa hiyo mkutano, hana heshima, anataka kutumia kifua. Ile tabia amekuwa akitusi mama, bado anataka kutumia kifua kwa mama, which is very wrong. Sasa unafikiri imefika mahali sasa hata aoneshwe barabara hii si barabara ya kufanya siasa naye nyumbani. Kama anakosa kwa heshima kwa mama, sasa kwa wanaume atafanya namna gani? So sisi tunaomba serikali kabisa kwa unyenyekevu na kwa upendo. Sisi tunaomba huyu jamaa sasa mahali imefikia aangaliliwe because tuko na a lot of cases kila police station. Ukienda pale Kuresoi Center, Kuresoi Police Station kuna kesi yake. Tukikuja Molo kuna kesi yake. Ukienda Sirikwa the same thing. So sisi tunaomba sana tushikiliwe mkono kidogo na serikali ndio tuweze tusikuwe na janga ingine kama hii za marisasi nyumbani. Na anyang'anywe hata hiyo bunduki sasa.
Majina yangu naitwa Rosalind Chebet Kuresoi, aspiring women rep Nakuru County. Hii kitendo ambayo imetokea imetupiga shock sana, kwa sababu kama mama ninaona aibu sana tukimwaga damu kwa sababu ya mambo ya siasa. Kukuja sasa mtoto ya wenyewe ama baba ya mtu sahi amelazwa hospitali, hiyo si kitendo mzuri. Naomba sana na ninalaani hii kitendo kwa sababu mambo kama haya mara mingi tunashuhudia vita hapa Kuresoi North na tujui shida ni nini. Kama unajua ya kwamba umefanya kazi, si utulie, tutakurudisha kwa sababu ya kazi yako. Lakini kufanya shida, kupigana, kupiga raia, kufukuza watu. Sasa mkutano kama ya gavana, gavana analetea watu pesa, ana empower vijana na wamama. So kama mama ninaona hiyo mambo sijafurahia, ijenifurahisha hata kidogo. Saa hii Kuresoi imetanda huzuni na mambo kama hiyo hatuwezi kubali na tunalaani kitendo kama hiyo. Mimi ninaomba watu wakae na amani. Mimi kama hii nimevaa ni awadi ya amani kwa sababu ya kuhubiri amani sehemu za Mau.
Ninaomba sana MP wa Kuresoi aweke jembe chini na afanye siasa yake ya amani. Kama atarudi kiti, atarudi na kazi yake, lakini si kukimbisha vijana, kuumiza watoto wa wenyewe. Usifanye fujo tafadhali, Mutai. Tunaomba kwa unyenyekevu, watu tufanye siasa na amani. Hata sisi tunaomba kwa upelelezi, yani kwa amani. Tunaomba kabisa, na ninaomba serikali aingilie kati hiyo maneno sana. Hii mambo isiende ipige kona. Hatutaki mtu aseme ya kwamba ati alikuwa anajizuia asiumizwe. Tunataka serikali aingilie kati na suluhisho ya kudumu ipatikane. Thank you so much.